Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, tumetoa elimu ya rushwa na madhara yake kwenye uchaguzi, makatazo dhidi ya rushwa kwenye uchaguzi na wajibu wa wananchi kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi, pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa katika ofisi zetu za TAKUKURU. Wananchi tunaomba wajikite kutafuta na kufahamu haki zao, wapate wajue wajibu wao katika zoezi zima la uchaguzi ni upi. Lakini mwisho kabisa tunawaomba watoe taarifa pale wanapoona kwamba kuna vitendo vya rushwa, wanashawishiwa au kuna wagombea ambao wanataka kutoa rushwa. Kwa taarifa hii au kwa taarifa za vitendo vya rushwa, tunawaomba wananchi watumie namba yetu ile 113 au namba za mitandao ya kijamii ili wazilete taarifa, na sisi tunawaahidi kwamba taarifa ambazo zitakazokuja tutazifanyia kazi kwa mujibu wa sheria.
Wale watu ambao watakuwa na vitu vya uchaguzi kwamba watuambia tuwasafirisha kwa ghafla, hatutawachukua, hatutawabeba. Kwa mtu yoyote yule tukimbeba ambaye tunamuona ana nia tofauti na usalama wa nchi, tamfikisha.
Wasikubali kuvuruga amani. Naomba amani izingatiwe. Tuko tayari kutoa taarifa popote pale.
Programu ya TAKUKURU Rafiki yaleta matokeo chanya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki imepata mafanikio kwenye utatuzi wa kero zilizokuwa zinawakabili wananchi katika utoaji wa huduma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama mnavyofahamu, kupitia hii programu yetu ya TAKUKURU Rafiki, wananchi katika ngazi ya kata wanapata fursa ya kupitia vikao vinavyofanyika ambapo wanaibua kero walizonazo na kuweka mikakati ya kuzipatia majawabu na utatuzi wa kero hizo. Hivyo basi, wananchi katika kata mbalimbali za mkoa wa Mwanza wamenufaika na uboreshwaji wa huduma za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa inafanyika katika maeneo yao. Maeneo ambayo wananchi wamepata mafanikio kupitia programu hii ya TAKUKURU Rafiki ni haya yafuatayo: katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya nishati, barabara, maji na ardhi. Baadhi ya manufaa ambayo wananchi wameyapata ni kama ifuatavyo. Umefanyika ujenzi wa shule mpya ya Kanemwa iliyoko katika mtaa wa Kanemwa katika kata ya Kishiri, hii iko katika wilaya ya Nyamagana. Awali shule hii haikuwepo kabisa na ilipelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata masomo katika shule ambazo zilikuwa ziko jirani ambazo ni Bukaga, Bujingwa kwa ajili ya masomo kama nilivyosema. Vile vile umefanyika ujenzi wa wodi ya mama na mtoto katika zahanati ya Shadi. Zahanati hii iko katika kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana, ambapo ongezeko la huduma katika zahanati hii imewezesha sasa huduma kutolewa kwa muda wa masaa 24. Hayo yote yalikuwa hayapo, lakini kufika kwetu kuendesha vikao vya kero na zile kero tukazichukua tukapeleka kwenye mamlaka husika, basi hatua zikachukuliwa. Kwa hiyo tunaona hii yote ni mafanikio ambayo yametokana na programu zetu hizi za TAKUKURU Rafiki. Vile vile ni kupatikana kwa huduma ya umeme katika mtaa wa Ihumilo kata ya Luchelele wilaya ya Nyamagana, ambapo awali kabla ya vikao vyetu hivi vya TAKUKURU Rafiki huduma hii ilikuwa haipo na wakazi wa eneo hili hawakuwa na huduma ya umeme. Tano ni kuboreshwa kwa huduma kwenye zahanati ya Shadi kata ya Luchelele kwa kuongeza watumishi, ambapo mamlaka husika zimeongeza madaktari wawili kwa ajili ya kutoa huduma na huduma sasa zinapatikana kwa muda wa masaa 24. Vile vile yamefanyika matengenezo ya barabara ya Mwambola Magaka katika kata ya Mamae wilaya ya Misungwi, ambapo TARURA walikarabati barabara hii na kwa sasa wananchi wanapata huduma za kijamii kwa wakati. Mwisho ni ukamilishaji wa zahanati ya Mamae katika kata ya Mamae wilaya ya Misungwi, Ambapo awali zahanati hii haikuwepo katika kata hii ya Mamaye. Aidha, katika kipindi hiki cha Julai hadi Septemba kama nilivyosema, kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki tumepokea jumla ya kero 126 kutoka katika kata 20 ambapo vikao vya kuibua kero vilifanyika. Kero 26 kati ya 126 ambazo ziliibuliwa tayari zimeshatatuliwa na nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi. Vile vile vikao vya mrejesho 18 tayari vimefanyika na tunaendelea na zoezi hili la vikao vya mrejesho. Uchambuzi wa mifumo. TAKUKURU mkoa wa Mwanza kupitia kazi hii ya uchambuzi wa mfumo kuhusu mapato yatokanayo na mauzo ya mifugo katika mnada wa Misasi wilayani Misungwi imewezesha kuongezeka kwa mapato kutoka wastani wa shilingi milioni 2.500,000 hadi milioni 3 kwa mnada mmoja mpaka kufikia milioni 7 hadi milioni 8 kwa mnada mmoja. Hili ni sawa na ongezeko la zaidi ya 100%. Kazi hii ilifanyika kwa lengo la kudhibiti ukusanyaji wa mapato katika soko la mnada huo ili kuboresha na kuimarisha matumizi ya mifumo ya halmashauri na kuwezesha serikali kukusanya mapato yake. Sasa katika uchambuzi wa mfumo, mambo ambayo tulikuwa tumeyabaini ni haya yafuatayo. Kwanza, katika uchambuzi wetu wa mfumo tulibaini kwamba kulikuwa na uvujaji wa mapato kutokana na kutokuwepo kwa usimamizi madhubuti wa ukusanyaji wa mapato kutoka halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Vile vile kazi ya ukusanyaji mapato iliachwa kwa maafisa watendaji wa kata ambao kimsingi hawana weledi wa masuala ya kodi, biashara na ukusanyaji wa mapato kwa ujumla. Kulikuwa na wakusanyaji wengi wa mapato na ushuru katika mnada huo na wakusanyaji hao walikuwa hawajaratibiwa. Kwa hiyo kazi ilikuwa zinaenda kiholela holela. Kulikuwa na ukosefu wa vitendea kazi kama magari na mashine za posi, ambapo katika mnada huu tuligundua kwamba kulikuwa na mashine moja tu ya posi. Vile vile tatizo lingine tuligundua ni kwamba elimu ndogo ya wafanyabiashara na wafugaji kuhusu umuhimu wa kulipa ushuru kwa halmashauri. Kwa hiyo sasa, baada ya kufanya uchambuzi wa mfumo, matokeo haya ambayo tuliyaona yametokana na utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa baada ya uchambuzi wa mfumo uliofanywa na kisha halmashauri kutekeleza maazimio ambayo tuliwekeana katika kikao cha warsha.
Polisi.